Huu ni mgodi wa Buckreef yenye ubia kati ya serikali ya Tanzania kupitia shirika la madini la taifa STAMICO kwa asilimia 45 na TRX Gold kutoka nchini Canada, Toronto kwa asilimia 55. Mgodi huu upo wilayani na mkoani Geita. Shughuli kubwa ya mgodi wa Buckreef ni uchimbaji wa madini ya dhahabu. Ulianza mwaka 2020 ujenzi na 2021 ulianza uzalishaji rasmi. Wakati huo huo unaendelea na ujenzi wa upanuzi wa mgodi. Mpaka sasa mgodi umeweza kufanya maendeleo makubwa kutoka kwenye hali ya kutozalisha ambapo kwa sasa unazalisha kiwango cha wastani wa wakia 2000 kwa mwezi. Na ifikapo Juni 2024 mgodi utakuwa unazalisha wastani wa wakia 3500 hadi 4000 kwa mwezi. Uzalishaji huu wenye tija haufaidishi mgodi wa Buckreef pekee, bali pia jamii inayowazunguka. Hebu tuangalie kwa kina namna mgodi wa Buckreef ulivyoweza kusaidia shughuli za kijamii, hii ikiwa ni kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika nyanja mbalimbali. Tumetembelea miradi ya afya na elimu ambayo kwa kiasi kikubwa ina uhitaji kwa jamii, maana bila kupata huduma za afya nguvu kazi inapungua, na bila kuwa na miundombinu thabiti ya elimu maana yake hatutakuwa na watu walioelimika. Sekta ya elimu tumetembelea shule kadhaa ikiwemo ya msingi Mwaloni, Katangalo, Nzera na Rwezela zilizopo wilayani Geita. Shule ya Mwaloni ni wafaidika wa ujenzi wa matundu ya vyoo, ambapo awali katika shule hii walikuwa hawana matundu ya vyoo kabisa.
Buckreef wameweza kutujengea matundu 8, 4 kwa upande wa wavulana na 4 kwa upande wa wasichana. Kwa hiyo tunawashukuru sana.
Awali wanafunzi iliwalazimu kujisaidia katika shule jirani.
Vyoo tulikuwa hatuna, tulikuwa tunaenda kutumia vyoo vya shule nyingine jirani, lakini huu mradi wa vyoo umetusaidia sana. Nawashukuru sana.
Ujenzi wa madarasa ni chachu katika kusaidia wanafunzi kusoma mazingira rafiki na hivyo kuongeza uelewa na hatimaye kuwa na ufaulu mzuri.
Tunashukuru kwa ajili ya mradi huu wa madarasa, kwani ni mchango mzuri na mchango mzuri kwa ajili ya maendeleo ya shughuli za elimu kitaifa. Kwa hiyo tunatoa shukrani zetu za dhati kwa ajili ya mradi huu kutoka shirika hili la mgodi wa Buckreef.
Shukuru sana mgodi wa Buckreef kutujengea madarasa mazuri ya kusomea.
To the switch. Are you together?
Pia ujenzi wa maabara ya science umefanyika katika shule ya sekondari Isingiro, kata ya Rwamgasa, iliyogharimu kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 98.7.
Kabla tujapata maabara hii tulikuwa tunahangaika, tulihitaji kwenda kufanya theory zaidi ama nadharia, lakini pia kwenda kufanya shule ya sekondari Rwamgasa ambao ni shule mama ambao wana maabara. Kwa hiyo umbali wa kutoka hapa kwenda kwa ni kilomita 10. Kwa hiyo iweza kuathiri sana swala la ufundishaji na ujifunzaji kwa watoto wetu. Kuwepo kwa maabara hii moja imeweza kusaidia sana watoto wetu kujifunza kwa ukaribu zaidi, lakini pia kurahisishia wanafunzi na walimu kutosafiri kwenda kule kupata adha mbalimbali njiani, nauli na usafiri kwa muda mrefu kufika kule umechoka. Kwa hiyo kuwepo kwa maabara hii hapa kwetu imetusaidia sana.
Pia shule ya msingi Tembo iliyopo kata ya Kaseme, ujenzi wa vyumba vya madarasa matatu umefanyika kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 74.2. Mgodi wa Buckreef katika sekta ya afya umejenga jengo la OPD katika kata ya Busanda, yani kituo cha afya cha Busanda, iliyogharimu kiasi cha shilingi milioni 239 hadi kukamilika kwake. Lakini pia katika kituo cha afya cha Kasota Kuna ujenzi wa njia ya watembea kwa miguu, yaani walkways, uliogharimu zaidi ya shilingi milioni 108 ambazo sasa zimefungua kituo hiki na kimeanza kutumika. Si hayo tu, tumetembelea zahanati ya Lwamgasa. Hapa kuna ujenzi mkubwa wa jengo la maabara ambalo lipo katika hatua za mwisho. Tumezungumza na Bwana Elia Malima ambaye ni mteknolojia maabara hii. Amesema maabara hii itasaidia kupata vipimo vingi na utaongeza mapato.
Baada ya kuletewa huu mradi wa ujenzi wa hii maabara kubwa, itatusaidia katika kuongeza ufanisi wa vipimo. Vipimo vitakuwa vinapatikana vyote, kwa sababu tutaweza kuongezewa mashine zenye uwezo mkubwa, pia na wataalamu wataongezeka, hivyo tutaweza kuwasaidia wananchi wetu.
Wananchi wa eneo hili awali walikuwa wanafuata huduma ya maabara katika mji mdogo wa Katoro ambao umbali wa kilomita 22, kwa sababu si vipimo vyote vilikuwa vinapatikana hapa.
Kwa zamani maabara ilikuwa changamoto kwa sababu mtu utatoka hapa mpaka Katoro kufuata maabara. Kama mtu hauna hela au nauli hauna mahitaji ya kunanili kwenda Katoro inabidi ukae. Ila kwa sasa hivi tunashukuru kuletewa maabara Lwamgasa.
Mgodi wa Buckreef kwa upande wake unaendelea kuhakikisha unafanya kazi kwa kuzingatia sheria, taratibu na kanuni ambazo katika kutimiza hayo kuna masuala kadhaa yanayozingatia. Upande wa mazingira wameupa kipaumbele, ikiwemo upandaji wa miti kuzunguka eneo lote la leseni ya uchimbaji. Lakini pia idara ya mazingira wana mipango mikakati inayolingana na ubora wa kimataifa.
Majukumu yetu hasa upande wa mazingira ni kuangalia parameters za environment ambazo ni maji, hewa pamoja na viumbe bioanuwai, maanake ni wanyama na mimea. Tunafanya mipango mikakati inayolingana na ubora wa kimataifa, tunaita ISO 14001 pamoja na integrated ISO ambayo ni 45001. Hizo zinatuelekeza kuweza kupractice hizi system ya health, safety and environment mgodini kwa best practice, ili kuweza kucomply na sheria za kimataifa za kimazingira, usalama na ulinzi.
Mgodi wa Buckreef pia una idara mbalimbali. Mojawapo ni idara ya usalama mahala pa kazi. Usalama na afya ni kipaumbele katika utendaji kazi mgodini, ikihakikisha watu wanaoingia mgodini salama na wanarudi nyumbani wakiwa salama, sambamba na idara ya ulinzi ikihakikisha ulinzi wa watu na mali zao. Idara ya huduma ya kiufundi imefanya vizuri, hasa kutoa mwamba wa kutosha kwa ajili ya kusindikana. Wamezalisha takriban wakia 2000 ambapo huzalishwa kila mwezi, na wataendelea kutoa sapoti kubwa ili izalishe wakia zaidi ya 2000 kwa miezi mingine inayokuja.
Kwa ujumla kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatoa mwamba wenye madini kwa namna plani inavyosema ili iweze kulishwa kwenye plant. Na vile vile tunahusika pia na kuhakikisha kwamba mwamba usiokuwa na madini unatunzwa mahala salama kwa mujibu wa taratibu na sheria za madini. Kwa ujumla idara yetu pia inajihusisha na utafiti wa madini, kwa maana ya kufanya utafiti exploration. Hiyo tuna majiologist kadhaa wanaohusika na utafiti na kuna majiologist wanaohusika na uchimbaji au kuongoza uchimbaji.
Idara ya fedha nayo inahusika kupanga matumizi ya fedha kwa kuratibu matumizi ya mgodi na mwisho wa siku kutoa matokeo ya gharama zilizotumika katika maeneo mbalimbali kama kwa wakandarasi na wafanyakazi. Vile vile kuhakikisha kodi na mirabaha ya serikali inalipwa sawa sawa.
Sisi idara yetu inahusika na mpango mzima wa kupanga sasa kama budgeting. Kwa hiyo tuna budget yale matumizi, lakini mwisho wa siku tunayaangalia jinsi yalivyoenenda kwa mwezi, kwa robo na hatimaye kwa mwaka. Lakini pia tunahakikisha kwamba Malipo yote ambayo yanatakiwa kwenda serikalini yanafanyika kwa wakati, lakini pia compliance nzima inazingatiwa, malipo gani yafanyike lini na kisheria inaitaka nini. Lakini pia pamoja na hayo tunahakikisha kwamba wakandarasi ambao wanafanya kazi na sisi pia wanalipwa kwa wakati na anapata msaada wa kifedha ambao unahitajika.
Idara ya uchenjuaji wa dhahabu nayo inaelezea mikakati yao ikiwemo kuzalisha kwa gharama kidogo na kutengeneza faida kubwa, kwani wana shauku kubwa ya kuhakikisha malengo ya kampuni yanafikiwa, lakini pia wako makini kuangalia usalama wa watu.
Tumejiwekea kiwango cha angalau kwa siku tani 1100, na hicho ndicho kiwango tunachoenda nacho kuanzia huu mwaka wa fedha, yani kuanzia mwezi Septemba mpaka mwezi Agosti mwaka 2024. Kwa hilo ni eneo la kwanza, lakini eneo la pili ambalo tutaliangalia kwa ukaribu sana, na kama nilivyosema, ni swala la kuendelea na usalama wa watu wetu. Lazima watu wawe salama kuhakikisha kwamba tunafikisha malengo. Tuna malengo makubwa sana na tuna sehemu nyingi ambazo tunazipitia kuhakikisha kwamba mitambo yetu iko salama na iko tayari kwenye uzalishaji.
Mgodi wa Buckreef una wafanyakazi 133 wa kudumu na 100 wa muda, lakini pia wameajiri wakandarasi ambao nao wametoa ajira kwa wafanyakazi zaidi ya 464. Meneja rasilimali watu Amelda Msuya anazungumza namna mgodi ulivyoweza kurudisha kwa jamii kwa kushiriki katika ujenzi wa miradi mbalimbali.
Mgodi huu unashirikiana na serikali kwa karibu na kuhakikisha tunafuata taratibu na sheria zote zinazotakikana katika kuendesha shughuli zetu. Tunawashukuru sana, tunaahidi kushirikiana na jamii inayotuzunguka kwa karibu na kuendelea kuhakikisha huduma na Watanzania wanapata ajira za kutosha, ukizingatia mgodi huu unaendeshwa na Watanzania kwa 100%, kuanzia general manager mpaka watu wengine wote, wafanyakazi wote ni Watanzania. Tunajivunia Watanzania tunaweza, tumepewa dhamana ya kuendesha huu mgodi na mpaka sasa mgodi unavyoendelea tunaona maendeleo ni mazuri na hata serikali watakuwa ni mashahidi, mgodi unaenda vizuri. Kwa maana hiyo Watanzania tunaweza.
Wafanyakazi wanajivunia kufanya kazi na mgodi wa Buckreef.
Najivunia kufanya kazi katika mgodi huu wa Buckreef kwa sababu kwa asilimia kubwa umeajiri wazawa na ndio ambao tunapambana katika kuleta tija na uzalishaji katika mgodi huu.
Meneja mkuu wa mgodi wa Buckreef, Injinia Gaston Mujahuzi, anasema nia ni kuendelea kukuza mgodi kufikia kiwango kikubwa cha kimataifa na sasa ujenzi wa upanuzi unaendelea.
Na kwa sasa ujenzi pia wa upanuzi umeendelea, ambapo sasa tunapanua huu mgodi kufikia uwezo wa kuzalisha tani 90 kwa saa na tukafikia kiwango cha kuweza kuzalisha aunsi 3500 mpaka 4000 kwa mwezi. Haya yote yametendeka katika kiwango kifupi cha miaka 3, na tunawashukuru sana kampuni zetu mama ambazo ni TRX, kampuni ya Canada, pamoja na kampuni ya Stamico ambayo inamilikiwa na serikali ya Tanzania. Kwa ushirikiano wao pamoja wameweza kufanya kazi pamoja na kuhakikisha kufanya mgodi ambao ulikuwa uzalishi kipindi cha nyuma na kufikia mgodi ambao sasa unachangia pato la taifa kwa kiwango kikubwa.
Mgodi wa Buckreef utaendelea kushirikiana na serikali na jamii katika kuhakikisha wanafikia lengo la pamoja la kuleta maendeleo katika nchi yetu.